Yes, habari ya saizi, mambo vipi? Ya, natumaini uko poa. Karibu tena darasani bwana. Leo nina kitu amazing. Yes, kitu amazing. Leo tuko na vocal pamoja na beat, you know? Umeona hii project nimewa promise ni muda mrefu kidogo, kama mwezi mmoja hivi, tulikuwa bado tunaendelea na beat zetu. Saizi itabidi niwe nawafanyia mixing za vocal. Yeah, mazoezi tuliyomaliza wiki iliyopita tulikuwa tuna mix vocal kwenye Cubase 14. Yeah, leo sasa nawaletea kitu amazing hiki hapa, kwa kuwa baadhi yenu kuna waliokuwa waki request kuhitaji kujua jinsi ya kufanya mixing kwenye FL Studio. Yeah, FL Studio ni program moja ambayo ni nzuri sana sana. Yeah, kama hujui jifunze. Jifunze kabisa kabisa. Yes, kwa sababu hii hapa ni program ambayo unaweza ukamaliza kila kitu hapa hapa. Yaani ukarekodi, unapiga biti na ukarekodi hapa hapa. Umeona? Mfano hapa mimi nimepiga biti yangu hii hapa. Then kama kawaida vocal hizo hapo. Yeah, tutaona nimezifanyaje hapa kwenye mixer yangu, nimesend huku kwenye mixer. Yeah, nikatengeneza group zangu hizo hapo za vocal. Yeah, hii sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu hii hapa. Yes, hawa ni solo, hawa ni vitu kama tuseme zile harmony. Yeah. Yes, group zangu hizi hapa. Unaona nimedoko, ndio maana unaona inatembea tu, alafu hizi zimesimama hapo hapo. Yes, hapa nina reverb bars, delay bars na reverb yenyewe na delay yenyewe. Yaani hizi bars kwa ajili ya kusendi sendi zile, yani ni kama vile vile kwenye Cubase una send reverb na delay. Yeah, ila hapa kidogo kuna utofauti. Yeah, kuna tofauti kidogo ili uweze kupata kazi nzuri. Yes. Kwa hiyo leo utajifunza, utaangalia jinsi nimefanyaje. Yeah. Tusikilize kwanza kazi alafu tutakuja kuangalia kimefanyikaje. Yes. So tusikie kwanza.
Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa. Ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa chuki, utalaaniwa. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo,
Kwa namna gani nauliza?
bila chuki.
Nikitoa sadaka mbele za watu kusudi nionekane niko sawa, niko sawa, niko sawa.
No.
Nikimjaribu Mungu kwa kutoa nione kama tanibariki, niko sawa.
Yes.
Yeah, mambo ndo yako hivyo. Hizo yes yes no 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 nini ndo hizi hapa ambazo nimekuambia ni kama harmony. Okay? Kitu kimoja naweza sema kumix vocal either beat kunahitaji utulivu mkubwa sana, yani sana. Yes, kwa sababu hapo ndo kuna kila kitu. Kwa usipokuwa mtulivu kiukweli utakuja kutoa maandazi. Kwa hiyo mixing zinahitaji utulivu.
Yeah, na uwe na muda mzuri. Yes, nilisema usiwe na muda wa ule wa kushtukiza. No, panga ratiba zako vizuri kwamba muda huu ni kwa ajili ya nataka nipige beat, muda huu nataka nifanye mixing, muda huu nataka nifanye nini nini hivyo. Isiwe muda wa kushtukiza, ni wewe labda ndo unapoteza muda, unataka muda uendeende, ndo basi wewe unaingia kwenye nani ano. Hapana, production hizi hazitakiwi hivyo. Sawa? Kwa hiyo then okay, acha tusikilize, tuangalie namna gani tulivyofanya. Sawa.
Nikitoa sadaka mbele za watu,
Hapa ni kwenye upande wa beat. Yeah, ni kwenye upande wa beat huku. Yes, hivi ni vinanda. Yeah, kimoja nikipeleka kushoto, kulia, hiki kikasimama katikati. Ndio maana unasikia kidogo kuna ujazo.
kwa nini sifanikiwi?
Okay. Sasa tuchukue sehemu ambayo imejaa.
Fanikiwi sili utabarikiwa. Ukitoa kwa chuki fanikio, ukitoa kwa moyo utalaaniwa, fanikio. Ukitoa kwa moyo utalaaniwa, fanikio. Ukitoa kwa moyo
Okay, tuchukue hapo. Sasa group zetu ndo kama zinavyofuata.
utalaaniwa.
Hii ni sauti ya kwanza, sawa. Sauti ya kwanza hii, okay, hapa naona something ambacho okay, hii hapa haitakiwi. Yes, naona hii sauti ya kwanza,
Utalani. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo,
sawa. Hizi sauti ya kwanza zote maanake group langu ni hili hapa. Yes. Hizi group niliziandika majina na nini, lakini baada ya kuweka presets za kumix zime change. Kwa hiyo wewe jua tu kwamba hii ni sauti ya kwanza, sawa.
chuki utalaani. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo,
Alafu hii sauti ya pili nikaisendi hapa kwenye group lake, sawa. Tukaja hii sauti ya tatu pia kaiingiza,
chuki utalaani. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa.
sawa.
Ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa
Okay, sasa hizi ni solo. Huyu ni soloist
chuki utalaani. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo,
ambaye nikoje nikaweka hapa,
chuki utalaani. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo,
alafu hawa wale no no yes yes nikaweka hapa, sawa.
chuki utalaani. Ukitoa kwa moyo, ukitoa
Yani kifupi
chuki utalaani, chuki utalaani. Ukitoa kwa moyo,
ya hizi mbili nikaziacha zisimame katikati, alafu hizi hapa nikapani kulia kushoto. Okay,
ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa.
ukisikia kuna hivyo mgawanyiko hivyo.
Ukitoa kwa chuki, ukitoa
Okay,
kwa chuki.
hapa ziko 4, alafu hapa ziko ngapi? 5. Nimefanya hivi kwa sababu Fazila, Fazila, kelele sitaki, eh? Sitaki kelele hapo. Yeah, tunaendelea. Kidogo anataka kuleta shida kidogo, tuvurugie mambo. Okay, tunaendelea.
Ya, nimefanya ziwe tano ili kutia ujazo fulani hivi kwenye sauti hii, kwa sababu ilikuwa inasikika kama
Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo,
yeah, haikujaa, maana yake ndio maana ikaonekana nifanye hivyo. Alafu katikati hapa nikaweka isimame moja, nikaja hapa nikaigawa hii kidogo, nikaitoa katikati kwa 20%, okay? Na hapa 20% pia. Nikaja hapa pia napo nikapeleka 56% pamoja na huku, okay? Na huku pia hapa sauti ya tatu ziko tano vile vile,
ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa.
sawa, kama kawaida 20 20, hii katikati, then hizi hapa kama kawaida,
Ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa chuki, utalaaniwa. Ukitoa kwa moyo,
okay, sawa, iko hivyo, yani kifupi iko hivyo. Yeah. Hii pia okay, hawa ni solo,
ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa wewe, ukitoa kwa chuki, fanikio.
huyu ni soloist.
Ukitoa
Ukimsikia ana saundi yupo katikati,
fanikio, fanikio. Ukitoa
sawa. Itabidi tupani kidogo, okay. Tuende mpaka 50, pia 50,
fanikio. Ukitoa, ukitoa wewe.
sawa. Sasa baada ya hapo nikazisend kwenye group zangu, manake hizi hapa zote nimesendi hapa hapa, sawa. Nikasendi kwanza kwenye group zangu hizi, tunaenda pamoja, zote hizi nikasendi sendi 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 sendi. Sauti ya kwanza hii hapa, sauti ya pili hii hapa, sauti ya tatu hii hapa, okay. Na hizi hapa ni zile harmony, hizi hapa zimekuja hapa, sawa. Baada ya hapo, baada ya kusendi sasa, kuzisendi kwenye groups, kaja nikatengeneza sasa hizi hapa delay bars, reverb bars na reverb yenyewe na delay yenyewe, sawa. Sasa jinsi gani sasa ya kuzipata hizi hapa ziweze ku apply huku, ni kwamba unakuja hapa kwenye group lako la kwanza, unalisendi hapa, sawa. Ndio maana unaona hii mishale imekuja hapa, unasendi kuja kwenye reverb bars, unasendi mpaka kwenye delay bars, alafu na send pia kwenye delay yenyewe na reverb yenyewe. Ndio maana unaona hii mishale imekuja, imechukua hapa, imeingia hapa, ikaingia, ikaingia na hapa, sawa. Pia sauti ya pili nayo pia ingize hapa, ingiza hapa, ingiza hapa, ingiza hapa, sawa. Pengine labda unaweza ukajiuliza unaingizaje. Mfano tuende kwanza kwenye hizi vocal, una highlight, okay. Kwa highlight kama hivyo unashikilia shift na control, sawa. Mfano ndo unataka uzisend kwenye group lake, unakuja kwenye kimshale hiki hapa, una right click, sawa, alafu unakuja hapa route to this track only. Ukifanya pap, sasa mimi sitabonyeza sababu tayari. Ukibonyeza tu pap, zote kwa kume highlight zote hizi zitaingia mpaka hapo, sawa. Ndio nilivyofanya, ndio maana unaona zote hizi hapo, naona mshale wako umeshikilia hapo, sawa. Ngoja tuipanue kidogo, sawa. Ukija hapa zote zimeshikilia hapo, huyu kama kawaida, sawa. Huyu sauti ya kwanza naye ameshikilia hapa, huyu solo maana ya solo hawa hapa, sawa.
Haya, hawa Harmon wamekuja wakashikilia hapa. Sawa, tumemaliza hapo kipengele cha kuwasend hawa group kwenye hawa sauti kwenye group, na usisahau kuweka rangi kama hivi. Rangi ukiweka hazikolei kama hivi. Ili ikolee vizuri, unakuja hapa kwenye kiki nani, unakuja view, alafu utakuja color mixer. Sawa, hapa iko off, low, medium, medium, alafu high. Mimi nimeweka high manake zinakuwa ng'aa, zinakuwa ng'aavu, zina au na ung'aavu. Umeona mfano ukifanya hivi? No, sio hivyo. Okay, let's go medium. Naona inavyoonekana inakuwa na ufifio fulani hivi, but wewe njoo hapo kwenye view. Okay, hapa view, then here and here. Sawa, tumemaliza huko. Yani lazima twende hatua kwa hatua. Kila unachokiona hapa lazima ujifunze kufanya na huko kwako, ndio maana ya kujifunza. Haya, namna ya kusendi sasa huku kwenye I think tayari, si ndio? Nishaelekeza kusendi, yani una highlight hapa, unakuja hapa kwenye hiki mshale, umeona hapa hivi vimshale hivi, una right click. Uki right click sasa, namna ya kusendi hapo kwenye reverb, bass, nini nini, unakuja side chain to this track. Sawa, kutoa sauti kuingiza kwenye group, unakuja route to this track, ila kutoa group kulisendi kwenye hizo reverb nini nini delay, unakuja side chain, sawa, unafanya pap, ukigusa tu hapo tayari hiyo hapo inakuwa imeingia. Ndio maana utazisendi hapa, utasendi hapa na utaisendi hapa, uta highlight tena hii hapa. Uki highlight hivi unakuja vile vile mtindo ule, unaingiza hapa, unaingiza, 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 sawa, hivyo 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 hivyo, tunaelewana nafikiri eh? Okay, sasa kama mnavyoona hii sauti ya kwanza zina nini, plug zake nishaweka hapo, nishafanya mixing zangu na nini na nini, sawa. Hivyo hizi preset zake zipo, ukihitaji ni cheki nikupe, sawa. Yeah. Okay, tunaendelea eh? Haya, sasa kwenye kila group sawa, kama hivi lazima uweke hii hapa fruit send, fruit send hii hapa. Hii inapatikana kwenye folder yako, sawa, inapatikana kwenye folder yako, alafu utaziweka mbili zote mbili na nyingine kama hivi. Kwa nini hizi? Manake unapo send hii hapa kwenye hizi sorry, kwenye hizi glue nini za delay reverb, hivi hapa ndo vinakuja kuwezesha hivi. Ukikiweka before hauja send huku, ukiingia hapa hizi delay reverb hauzioni, sawa, hauzioni, ila ukisha send namna hii ndo unaziona sasa, sawa. Kwa hiyo maana yake ukimaliza hapo utakuja hapo kama ni nini, okay, sauti ya kwanza, okay. Haya, tunakuja nachukua hii ya kwanza Okay, unaweka reverb, unaingiza pap, sawa. Unachukua hii ya pili, unaingia hapa, unaingiza delay, sijui tunaelewana. Ukimaliza hapo, unaingia tena sauti ya pili, nayo ina plug zake tayari, alafu fruit send kama kawaida, unaingiza tena kama ni reverb, unamaliza, unakuja hapa kama kawaida, unaingiza delay, yaani usikosee, kuwa makini zote kama kawaida hizo hapo, mtiririko utakuwa ni ule ule. Hii ndio tofauti sasa kidogo ya FL Studio na hizo Cubase. Yeah, inahitaji utulivu fulani hivi, alafu nakuja ukitoa kitu kinatoka kabisa, ni safi kabisa, sawa. So ukimaliza hapo kusendi na nini, unakuja hapa kwenye reverb bus, unaweka hii hapa, sawa, Fruity Peak Controller, unaona? Kishaiweka iache. Hii hapa inapatikana kwenye FL Studio humu humu ndani. Kishaiweka wewe iache kama ilivyo, sawa. Haya, njoo hapa kwenye reverb, sawa. Hapa tumetoka kwenye reverb bus, tunaingia nini, reverb yenyewe. Sasa reverb yenyewe ndio hii hapa. Mimi hapa reverb yenyewe niliweka hii hapa Luxverb, ni ya kwenye FL Studio, wala sikuchanganya. Kwa hiyo mimi hapa nilikuja nikachukua preset moja hivi, something bright, yes, bright plate hii hapa ndio ninayotumia hapo. We utaangalia tu nyingine ambayo zote hizi ni reverb hizi. Sorry. Mimi nimependelea tu preset hiyo hapo, lakini wala sio lazima sana. Hata mimi naweza nikabadilisha nikachukua nyingine, maisha yakaendelea. Ni jinsi tu utakavyo set wewe basi. Sawa. Ukichukua hii sasa reverb, ukishamaliza kuchukua preset yako hapa, unaona kuna dry na wet. Njoo hapa kwenye wet, alafu right click pa, then una link to controller. Mimi nisha link tayari, ndio maana unaona kuna tiki. Sawa. Okay, jinsi una link kwenye controller, kwa nini unafanya hivi? Unataka i apply kwenye huyu kwa huyu hapa. Unaona huyu? Sawa. Hivyo. Yeah. Kwa hiyo kisha send huko, manake hapa ndo utakuwa una seti hiyo nini, hiyo reverb yako. Sawa, hizi hapa hapa. Sawa, hii ndio itakuwa ina control reverb yako. Yaani reverb before haijatoka itakuwa inapitia kwanza kwa huyu, alafu huyu ndo anamwangalia sasa, okay, wewe sasa toka kwa kiwango hiki, huyu hapa sasa. Huwezi ukaweka tu huku, hamna kitu ambacho utakuwa umefanya. Lazima ulink hapa kwa huyu. Link kwa huyu, basi kwa kuwa wote hawa lazima wapitie hapa, tayari wewe utakuwa umeshafanya kazi hiyo yenyewe, itakuwa imefanya kazi hiyo hapo. Sawa. Yeah. Sasa delay, huyu delay huyu hapa, mimi nimetumia hii hapa tu, simple like that. Hizo mawevu manini nini zote mnazo, lakini nakuelekeza kwamba jinsi gani mzungu amejitosheleza. Sawa. Yaani na jinsi alivyoitengeneza hizi program ni kwamba wewe unaweza ukafanya kila kitu hapa hapa, kila kitu hapo hapo. Nimeiseti tu fulani hivi hapa, nimeweka mwisho hapa, nikapunguza kidogo, alafu hapa pia nikapunguza kidogo 40%, na hapa nikapunguza mpaka 41%. Sawa. Yes, hapa nimeongeza mpaka 100. Sawa sawa. Yes, hapa ni 0 ndio ilivyo hapo, na hapa bado iko vile vile ya. Hapa bado 100. Yes, kumbe hapa sijagusa, nimegusa hii.
Na hii hapa. Okay. Haya. Kwa hiyo ukimaliza sasa hapo, ukimaliza delay yako hii, umeona hapa ilivyo, nimeisendi hapa kwenye delay bus. Hiyo ndio tafsiri sasa, manake delay hii lazima ipite hapa. Sawa. Okay. Sorry. Namna ya kusend pia ni vile vile, ni side chain. Don't route to this track. No, ni side chain. Okay. Hata huyo pia na yeye ni vile vile side chain. Sawa. Tumemaliza I think. Ha? Tayari. Hapo tu ndo palikuwa na kazi. Sawa.
Mafanikio. Ukitoa
Sikia?
mafanikio, ukitoa
Safi kabisa. Yaani delay imelala vizuri. Sawa. Delay imekaa.
mafanikio, mafanikio. Ukitoa kwa moyo, ukitoa
Okay.
mafanikio, ukitoa kwa moyo, mafanikio. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa. Ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa chuki, wewe ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa chuki, utalaaniwa. Ukitoa kwa moyo, wewe ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa. Ukitoa kwa chuki, wewe ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa chuki, utalaaniwa. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa. Ukitoa kwa chuki, wewe ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa chuki, utalaaniwa. Ukitoa kwa moyo, wewe ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa. Ukitoa kwa chuki, wewe ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa chuki, utalaaniwa.
Okay, ningependa kuona nimefanyaje mastering. Hii hapa simple tu. Unajua mimi sipataji shida kwenye kufanya mastering hizi. Mastering bana, usiweke vitu vingi. Wewe jiridhishe kwanza kwamba vitu vyako umearrange vizuri. Hivi hapo ukiviarrange vizuri, tayari mastering yako itakuwa tu poa kwa vyovyote vile. Mastering haihitaji vitu vingi, inahitaji vitu vichache. Unaona? Simple tu like that. Naona nimeweka hii hapa.
Mafanikio. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa. Ukitoa kwa chuki, wewe
Sawa. Hapa kwenye bufa nimeweka, nimeleta mpaka 100. Na hapa hiki ndio kiwango cha kumix, cha kufanya mastering. Sawa. So nikafanya hapo pia nikaipunguza. Okay. Haya. Nikaja kwenye mid, sawa. Mid pia, mid nikaitanua kidogo, sababu hapa ukikosea hapa kwenye mid unaweza ukaharibu. Nikaja hapa kwenye high. Yes, high mwanzo high ilikuwa hapa. Sawa. Sasa hapo inakuwa ni nyingi, so tapunguza mpaka hapa chumba, yes, hapo.
Hii hapa ukiiweka utakuta hizi ziko juu. Sawa, ukikuta juu zishushe, sababu hapa ni 12 dB, sasa hapa ni 24 dB, so muziki unajaa. Sawa, na ukigusa hapa, njoo hapa utapunguza kidogo, sababu hapa unakuta iko hivi, utapunguza hapa, utakuja pia hapa utapunguza pia, na hapa utapunguza. Sawa, yes. Hapa inaonekana Create the God Particle ndio nilikuwa nimeweka baada ya kuipaste. Haya, yeye akaona basi jina langu acha libaki hapa hapa, kina naifanya kazi mtu mwingine. Hiyo ndio tabia plug fulani hivi kama shatokea kwako. Okay, nikaja hapa nikafanya EQ kidogo. Sawa. Okay.
Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa.
Yeah. Hapa nimenyanyua tu kwenye, unajua hapa ni wapi? Hapa sio kwenye high. Hapa ni around high mid. Okay? Sababu niliona kama imepoa fulani hivi. Sorry, vumbi ni nyingi. Sawa. Kwa nikanyanyua hapa kidogo. Okay, nikaja hapa SSL Fashion Stereo Image kwa ajili ya kutanua muziki wangu. Nikacheza na hii nikaweka 1.4, kaja hapa 1.4 pia. Sawa. Yeah. Okay, nikaja kwenye compressor sasa na limiter. Unajua bwana, uzuri wa hii hapa napenda kuitumia sana sana tu, kwa sababu yani ni kifaa ambacho kimejitosheleza for everything. Unaona? Yeah. Kwenye master hapo. Sawa, hii ipo kwenye FL Studio yako. Yeah. Kifungua unakuta iko hivi. Kwa hiyo kama mastering yako inapolia inatakiwa ilie mwisho tatu. Kabla hujaweka unaweza ukakuta hii imefika mpaka huku juu. Kwa hiyo ukitoa hivi inakuwa ni maandazi, umetoa maandazi hapo. Sasa ukiweka hii hapa unacheza na hii taratibu na shuka. Yani mfano sawa, sinaona ipo huku. Kwa hiyo sasa utacheza
Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo.
sawa, haka hapa ndo utakuwa unashusha, ni mstari wa kijani una limit, yani igonge inavyojua hivi, lakini hapa ni mwisho. Ukimaliza kuja tu hapa kwenye threshold, yes, threshold niweka kiwango cha 1 dB 0.6, sawa. Kaja ratio nil, kaweka ya katia yote kabisa 100 hapo. Alafu hapa nikaweka kwenye ratio nikaweka kiwango cha 2.5, yes, yeah. Alafu huku attack ilikuwa bado hapa, tutaweka 2.05, yes. Hapa kwa release hapa I think tunaweza kumwacha tu hivi hivi alivyo, sawa. Sasa ndio utaangalia utasikia sasa.
Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo,
Yani ambazo ziko juu zimefuatwa zinavutwa, na ambazo okay,
Mafanikio.
yeah, za chini zinavutwa afu za juu zinashushwa, kwa muziki unakuwa uko rev. Sawa. Maana hapa kuna limiter, hapa kuna compressor. Hii naipendaga kwa sababu ni kitu iko simple sana. Okay?
Mafanikio. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa. Ukitoa kwa chuki, wewe ukitoa kwa chuki, ukitoa kwa chuki, utalaaniwa. Ukitoa kwa moyo, wewe ukitoa kwa moyo, ukitaka sehemu ya mazao yake ya za watu kusudi nionekane niko sawa, niko sawa, niko sawa.
No.
Nikimjaribu Mungu kwa kutoa nione kama tanibariki. Niko sawa.
Yes.
Watu wengi wanajiuliza mwanamke mmoja Tabitha, yani mwanamke
Haya.
Dorkasi alipougua hata akamlilia, wakionyesha kanzu na nguo alizowashonea mbele ya Petro. Mwanamke mmoja Tabitha, yani Dorkasi, alipougua hata kafa, wajane wote walimlilia, wakionyesha kanzu na nguo alizowashonea mbele ya Petro. Kwa matendo mema aliyoyatenda na kwa sadaka alizozitoa kwa moyo, uhai wake ukarejea, uhai wake ukarejea. Hata wewe, hata wewe, uhai wake ukarejea.
Okay. Sasa kuna ndugu yangu aliniambia una slide vipi kwenye gitaa, kwenye hapa kwenye FL Studio, yani ya kuchora. Yeah. Sawa. Unaona hii hapa, unakuja hapa una accept, yani una double click, unawasha hii una accept. Unaona? Alafu nyingine unaweka juu, kacha pe yenyewe ya slide unaweka na kingine juu, sawa? Sawa. Haya, madini hayo, sawa? Sawa.
Pougua hata kafa, wajane wote walimlilia, wakionyesha kanzu na nguo
Sawa? Sijui unanielewa. Ile pale ilikuwa kuslide kushuka chini. Eh? Alafu hii ni kuslide kwenda juu. Maana yake ile nani yako mashine yako utaiweka ya juu. Alafu nyingine ya kuslidea unaweka chini. Sawa? Maana yake hii ndo inayolia, sio hii. Hii ndo inalia. Lakini inavolia inakuwa kwa side chained na hii hapa. Kwa hiyo ndo inalia sasa, inamfuata huyo wa huku. Haka hapa hicho kialama hicho ndo kinachoivuta hii. Maana yake ikawa chini ikawa juu, hii italia kwa kufuata huku, kataivuta kuja chini. Sijui unanielewa sasa. Sawa eh? Okay.
Ukitoa wewe unazozitoa zitoe kwa moyo. Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa moyo, na kwa sadaka zako unazozitoa zitoe kwa moyo. Ukitoa, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa, ukitoa kwa moyo, ukitoa.
Sawa. Sasa hizi hapa ni sample nyingine hizi hapa. Hii ni sample, hii sample. Hii ndio hii hapa, lakini nilichofanya hapo juu lazima ujiongeze, sawa? Hivyo sawa, lakini hapa nikaikata hivi ili ilie kama, yani ianzie hapa tu. Alafu hii ndo ianze sawa? Kama hivyo, alafu yes, kihitaji wewe ni check.
Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa.
Sawa. Kikubwa tu ambapo zipo hizi hapa sample za kuslide, usiingiziane na ile base ya huku ya kawaida ile. Kwa mfano kama hapa base hii hapa imeanzia hapa kupiga, amewapisha wazisingiliane ikaonekana mtu wa ajabu unatengeneza maandazi hapo.
Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa wewe utabarikiwa. Ukitoa kwa chuki.
Okay. Hii ni gitaa ambayo nimeamua kuifanyia rendering ili kupunguza ule uzito wa project. Sawa, nimeitoa kwenye mfumo wa data nimeweka wave. Hii inasaidia, mfano kama mashine yako ina scratch scratch sana, wewe zilende tu zote hizi, unaigusa afu unakuja hapa. Sawa, yani iko hivi, unaona hapa ndo kwenye song yetu. Mfano ndo hiki sasa, una left click itakuonyesha huko ilipo. Hii hapa ishajiweka, afu na left, na left, no, na right, na right click, alafu nakuja hapa kwenye, ukitaka unafanya render and replace, maana ukibonyeza hapa hii itabadilika moja kwa moja kuwa kama hii. Sawa, ila tu tahadhari, utakapofanya hivyo usiwe umemix. Kama umeshai mix, nenda kwenye channel yake, kama mfano kama ndo hapa, hizi hapa sasa nani zake zimute kwanza, ili baadaye ukimaliza kurendering una right click unaiweka sasa kwenye njia hii hapa, ndo unaziwasha. Sawa, tumeelewana? Kilenda tu hivyo hivyo na hizo plug hizo, maana unataka kulenda na maandazi hapo, ni maandazi yani sio poa. Okay, nafikiri no, simple tu yani. Hiki nimewahi kuwatupia kwenye grupu. Sawa, Penda sana nini kinanda kipo cool. Sawa. Simple tu. Yeah, kitumia tumia sana tu. Okay.
Wewe Baba, oh.
Sawa, kodi hizo. Hizo kodi za intro. Okay.
Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa.
Hii ni kiki. Okay. Sample hii, eh? Yes, hii sample. Hii kiki nimeipata kwenye Yamaha PSR F3. Kwa nikaimix, nikatengeneza, nikaitoa. Kwa hiyo nikajitengenezea sample ambayo nikitaka kutengeneza biti zangu na chukua tuna drop hapo. Okay. Sasa nafikiri tumemaliza. God bless you. Usisahau kusubscribe hapo ili uweze kuwa mwanafamilia. Kazi nyingi bado zipo, nina project nyingi sana za kwenye ambazo nimefanya mixing ya vocal kwenye Cubase, kwenye FL Studio na kwenye nini Studio One. Yes. Yeah, kwa hiyo karibu sana, karibu sana sana. Support kwa kuweka hiyo subscribe. Yes, ukiwa na maoni yako karibu sana sana. Na hapo chini nitakuweka linki, nimeshaweka, tutakuwa na linki ya group la producers kwenye WhatsApp. Kijoin humo itakuwa fresh, utakuja kujifunza pamoja na wengine. Lakini pia napokuwa nimeweka project kama hivi huwa na wapa na plug. Yes, subscriber wangu napatiaga plug ambayo nimeichagua mwenyewe, plug nzuri tu ambazo huwa nawekaga. Kwa hiyo hivi ukijoin tu sasa hivi siweki tena hapa link ya plug sababu inawahi ku expire, kwa hiyo inakuwa lawama kwa wengine. Kwa nikifanya kama hivi kule kwenye group ndo naweka plug, watu wanajilamba. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana sana. Thank you.
Nikitoa sadaka mbele za watu kusudi nionekane niko sawa, niko sawa, niko sawa.
No.
Nikimjaribu Mungu kwa kutoa nione kama tanibariki, niko sawa.
Yes.
Watu wengi wanajiuliza maswali mengi, kwa nini sifanikiwi kwa kazi ninazozifanya? Hata wanaoingia kanisani na kutoka wanadiriki hata